Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee wangu, ndugu zangu, Sheikh tayari amemaliza kila kitu, lakini mimi nitazungumzia masuala madogo tu. Naanza swala zima la zaka na sadaka, alafu tagusia kidogo swala zima la mirathi. Nini maana ya zaka kwanza? Zaka na sadaka ni vitu viwili tofauti, lakini wengi wetu tukiulizana hapa, tunatoa zaka? Watoto nyanya mikono juu hapa, tunatoa zaka. Unatoaje zaka? Kila siku 10 natoa. Ile sio zaka ambayo inakusudiwa. Wengi wetu tunamiliki mali lakini hatutoi zaka. Tunatoka kwenye wajibu tunakwenda kwenye sunna. Zaka ni wajibu wa kila Muislamu, lakini sadaka ni sunna. Unatakiwa utoe zaka, lakini unatoa zaka lengo lake halitimii. Likiwa lengo halikutimia la zaka, maana yake umetoka kwenye wajibu umekwenda kwenye sunna. Unatoa zaka, unagaia watoto shilingi 200 200 kwa kila siku. Unamgaia mtu kilo ya mchele kwa shilingi 2000. Akisha kula leo, kesho anakuja na kuomba tena. Lengo la zaka halikutimia. Umetoka kwenye wajibu umekwenda kwenye sunna. Zaka mashekhe, kilugha hili neno ambalo lina asili ya Kiarabu, usafi, ziada na baraka. Usafi kwa maana unasafisha nafsi yako na mali yako. Ziada, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Baraka, unaitia baraka mali yako. Leo tunamiliki mali nyingi, lakini mwisho wa siku, siku mbili mtu anamiliki milioni 100, lakini baada ya siku tatu hana kitu. Anamiliki pesa na kwenda anunua basi antia barabarani. Siku mbili anapata ajali, basi lenyewe hata halifanyi kazi yoyote. Anapata pesa na kununua boti, anaingiza baharini. Siku tatu imezama boti, imeharibika. Pesa ulionunulia hii boti umesafisha? Umeitia baraka? Lakini zaka tukija kisharia ni mali maalum, inatoka kwa mtu maalum, inakwenda kwa mtu maalum, kwa wakati maalum, na kwa malengo yake maalum, na masharti yake ni maalum. Kila kitu chake ni maalum. Sio kila mtu anatoa zaka. Kwanza uimiliki mali katika njia ya halali. Sio kila mali ambayo unamiliki anatolewa zaka. Tumepataje mali hiyo? Je, ni yako ya halali? Wakati maalum, kwa maana lazima itimie mwaka mzima. Tena ni mwaka wa Kiislamu. Sio ile tarehe ngapi leo Sheikh? Leo tarehe mwezi ule mwezi wa Kiislamu leo mwezi ngapi? Mwezi 8 leo tunaambiwa. Maana ikifika mwezi 8 mwakani siku kama ya leo, maana huo ni mwaka. Ina maana mali uliokuwa unaimiliki atakuwa utoe zaka. Lakini inakwenda kwa watu maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amemaliza kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamas sadaqat lilfuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum ila akhir al-aya. Mashekhe, makundi manane hayo: maskini, mafakiri, wanaoifanyia kazi, ambao wanatua nguvu nyoyo zao, wenye madeni, waliokatikiwa safari zao, waliotoka fi sabilillah. Lakini leo tujiulize, muda mdogo tulokaa hapa, ili joto ambalo tulikuwa ndani huko, hebu tuliangalie. Tunalalama joto kali. Sababu yake mashekhe tunajua. Sababu yake kuu, tumeacha kutekeleza nini? Ibada nzima ya zaka. Tumeacha kutekeleza ibada nzima ya zaka. Inawezekana tukajiuliza kwa nini inakuwaje manake hata iwe hivyo. Leo wizi umekithiri.
Tunalima hatupati kitu. Tunakwenda baharini tunarudi haturudi kitu. Kwa sababu hatutoi zaka. Kuna mali ambazo zinapitia mikononi mwetu lakini sio zetu. Je, tukishazipata tunawafikishia wenyewe? Hatuwafikishi. Na ndio maana kwa wale ambao wako nchi kavu kuna wanaolima mpunga, mwaka jana kapata gunia zake 20, hakutoa zaka. Mwaka huu akilima anapata gunia zake 2, anashangaa ilikuwaje? Wadudu wengi. Mwenyezi Mungu tayari akasema, maana hukutoa yeye anachukua kwa nguvu. Nini lengo la zaka mashekhe? Zaka maana yake kwanza kuimarisha ustawi wa jamii, likaye la yakun dulatan baina al-aghniya minkum. Sawa, kwa maana watu wote wawe sawa. Na ndio maana hata zakatul fitri siku ya sikukuu ile tunatoa kwa sababu gani? Wale maskini wawe sawa na sisi. Aliyekuwa hana chakula siku ile apate chakula ili afurahike. Lakini leo namiliki mamilioni ya pesa, unashindwa kutoa ukawapa ndugu zako maskini, unashindwa kutoa ukawapa ndugu zetu wajane, mayatima. Tuna mayatima wangapi huku Tumbatu? Tuna wajane wangapi ambao hawajiwezi hali zao? Lakini kuna matajiri wa kutosha, lakini tunashindwa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaka inavyotakiwa ni kwa mwaka, ni sawa. Lakini je, ni kiwango gani ambacho tunatakiwa mtu atoe zaka? Huo mwaka ukifika, ukimiliki mali ambayo ni milioni 12,217,000 na something kadhaa hivi, unatakiwa utoe zaka kwa mwaka. Ukimiliki milioni 12, mara nyingi unasema milioni 12 na nusu. Ukimiliki hiyo unatakiwa utoe zaka, wala utoe pesa nyingi, ni 300,000 na 5,000 kitu kama hicho, ndo zaka yako. Lakini tunafikiria ukitoa maana yake unapungukiwa. Sio hivyo. Zaka, mimi kama mimi ni jukumu langu kuisimamia zaka, kwa sababu nitaenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeteuliwa kwa ajili ya kusimamia zaka Zanzibar, ulifanya nini? Nitakuwa sina cha kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunapita kwa ajili ya kutoa elimu hii, kwa sababu tukishatoa elimu utakuwa wewe huna sababu ukifika kwa Mungu ya kusema nilikuwa sijui, au utaambiwa alikuja mtu akakwambia akakuelimisha, lakini hukutoa, utakuwa hapo ni lako mwenyewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tunalia na moto mdogo, je, tunaweza kuvumilia moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kamisheni ya wakfu na mali ya amana, moja ya kazi zake ni kukusanya zaka na kuzigawa kwa wahusika. Kwa sababu leo hatutoi tu kumpa mtu yeyote zaka kisha tulitwa kwetu sisi, lazima tufanye utafiti wa kutosha. Je, huyu anastahili apewe zaka? Huyu kaja kutuomba anahitaji msaada, je, kweli anahitaji msaada apewe? Na ndio maana sasa hivi kamisheni na maafisa wa wilaya, kila wilaya kuna afisa wake. Moja majukumu yao ni haya, maana tuna mtu kaja kutoka Tumbatu anahitaji msaada. Je, huyu anahitaji msaada sahihi? Kwa hiyo afisa wetu wilaya atatufanyia ule utafiti wa kutosha, alafu atasema huyu kweli anahitaji msaada, tutampa. Sisi sote ni mashehe, na sisi moja ya jukumu letu ni hii elimu, kwa sababu unapoteuliwa kusimamia mtaa fulani, wewe ni imamu wa msikiti fulani, ina maana wale maamuma wa pale wote wale ni wako, na utaenda kuulizwa siku ya kiyama hawa umewafanya nini. Tusiwahimize tu swala zima la swala, lakini tuwahimize swala zima la zaka, kufunga, kwenda hija na mambo mengine ya zile ibada. Tutakwenda kuulizwa mashehe kama mashehe, tumefanya nini? Kwa hiyo zaka Ni kitu kimoja ambacho tumekisahau Zanzibar hii. Hatutekelezi nguzo ya zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia la salata limani'u zaka. Hii ni hadithi sahihi kabisa. La salata limani'u zaka. Hakuna swala kwa mwenye kuzuia kutoa zaka. Kuzuia kutoa zaka sio kwamba unaenda kumkamata mtu mkono kwamba asitoe zaka, la. Unastahiki kutoa zaka lakini hutoi. Wewe umezuia kutoa zaka. Kwa maana wewe unakwenda msikitini kuinama na kuinuka ukasikia sauti nzuri ya imamu akiswalisha ukarudi nyumbani, huna chochote kile. Mtume akatwambia tena mani zaka yuqtal. Mwenye kuzuia kutoa zaka hukumu yake ni kuuawa, sio chengine. Na ndio maana Saidina Umar baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kupigana vita kumuua yule ambaye yote ambaye anazuia kutoa zaka. Kwa sababu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoondoka, waumini wakawa tayari wamefanya nini? Wana ugumu wa kutoa zaka. Saidina Umar akasema nitapigana na yeyote yule ambaye anazuia kutoa zaka. Karibuni sana Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Kamisheni ni yetu. Bila ya nyinyi kuja kwetu sisi, maana sisi tumekaa pale kwenye kiti hatufanyi chochote kile. Lakini kuna lolote lile unataka kuuliza, hukifahamu, basi uwanja kamisheni maana yake iko wazi.